Tarehe 20 mwezi wa tatu mwaka huu majira ya saa 7:30 mchana, polisi mkoani Mbeya huko katika kijiji cha Shitete Iwindi tarafa ya Usongwe wilaya mkoa wa Mbeya tulimkamata Safari Admin Luole, huyu mkazi wa Horongo aliyekuwa anatafuta kosa la kumuua Tumaini Anton, tukio lililotokea tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu. Ni kwamba tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 1 asubuhi katika kijiji cha Inolo kata ya Iwindi tarafa ya Usongwe wilaya na mkoa wa Mbeya, Tumaini Anthony huyu mkazi wa Inolo alikutwa ndani ya nyumba yake akiwa amefariki dunia baada ya kupigwa na kitu kizito kwenye paji la uso na mume wake Safari Admin Luole. Safari alimuua mke wake baadaye akapotea. Tulipofika jeshi la polisi tulipata taarifa na ushahidi kwamba amefanya tukio lile na akawa ametoroka. Tumeendelea kumsaka juzi tarehe 20 mwezi wa tatu tumemtia mbaroni mchana saa 7 na anakiri kuhusika kwenye tukio hili. Lakini katika tukio lingine pia ni kwamba tarehe 21 mwezi wa tatu mwaka huu majira ya saa 11 jioni, polisi mkoani Mbeya kwa kushirikiana na wenzetu wa polisi Songwe tulifanikiwa kufanya msako na kumkamata Emmanuel Patson Mwesa, mkazi wa Mwaka Tunduma. Huyu alikuwa anatafuta kosa la mauaji ya mtu anaitwa Asumwisye Lufingo Mwambonike. Huyu ana miaka 37, aliyekuwa mkazi wa Isangawana. Tukio hili lilitokea tarehe 2 Januari mwaka huu. Yaani kwamba tarehe 2 Januari mwaka huu majira ya saa 10 jioni huko katika kijiji cha Isangawana kata ya Matwiga tarafa ya Kipembawe wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya, Asumwisye Lufingo Mwambonike ambaye ni marehemu kwa sasa, alikuwa na miaka 37 wakati huo, alifariki baada ya kwenda kuwafuata vibarua wake mashambani. Alipowakuta tu wale vibarua wakanyanyua panga wakamcharanga charanga huyu tajiri wao kwa madai kwamba walikuwa wanamdai, kisha wakapora na pikipiki yake wakaenda kusikojulikana. Lakini baada ya hapo pia walimzika. Sisi tulipofika tukapata taarifa kwamba walifanya tukio ni watu wawili. Tumefanikiwa kufanya msako mkali tukamkamata huyu mtuhumiwa. Tunazidi kuwaomba watu waache kuchukua sheria mikononi wa kuwaua wenzao. Utajikuta unaishia gerezani, unafungwa na unanyongwa. Matukio kama haya ya kujichukulia kumuua mwenzako na kukimbia, sisi tunasema tunataka kabisa yakome katika jiji letu la Mbeya na katika mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake. Kila atakayefanya tukio la kumuondoa mwenzake roho duniani lazima atapatikana na atafikishwa mahakamani. Ni wasihi kwa mtu yote mwenye tatizo atoe taarifa. Tumeongeza mapolisi mpaka kwenye kata zote hizi. Una shida yako nenda kwa mtendaji wa kata, diwani yupo, polisi kata wapo, hakuna mahali ambako shida isolviki. Lakini tuna madawati ya jinsia kwenye vituo vyote vya polisi katika mkoa wetu wa Mbeya. Peleka kero yako uweze kupata suluhu. Kujichukulia sheria na kumuua mwenzi wako, mpendwa wako au tajiri wako kwa madai unamdai fedha, hiyo haina afya. Nafikiri tuachane na hiyo tabia.